Natamani sana kwa sababu Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na ninyi mmemshinda mwovu. Natamani vijana wafanye mambo makubwa kuliko hayo waliyofanya leo. Unajua vijana wana nguvu na ndio nguvu kazi yenyewe hata ya kanisa. Vijana wasipofanya mikutano, wasipokuwa na zile kelele na fujo ndani ya kanisa, ni lazima wataangukia kwenye mambo mengine kwa sababu nguvu wanayo. Kwa wanaweza wakawa walevi, wanaweza wakawa wavuta bangi, wanaweza wakawa nini. Lakini ninawaita, yani karibu na Bwana kama wito wako Biblia ulivyo. Kiangalia watumishi wengi wazuri walianza katika ujana. Hata Yesu mwenyewe alianza kuhubiri akiwa kijana. Kwani kwa sababu kuna nguvu ya ziada. Wanayoyafanya vijana leo, ama mimi niliyoyafanya miaka 20 iliyopita, siwezi kuyafanya leo. Siwezi kukimbizana leo. Kwa wito wangu kwa vijana leo, waitambue nafasi yao, heshima ambayo Mungu amewapa, wainuke, waihubiri Injili, walete watu kwa Yesu. Vijana wakijichanganya huko, unajua kuna vijana wengi wanapenda, wanatamani msaada. Wasiwatenge, wasogee karibu na wao, wasogee karibu na wachezaji, wasogee karibu na wavuta madawa kule, wasogee karibu na hao watu, waambie habari njema kwamba tuliwahi kuwa. Unajua hata mimi niliwahi kuwa kijana na niliwahi kuwa mtoto wa mtaani kabisa kwa miaka mingapi? Miwili. Mtaani kabisa, nalala kule mtaani kwenye ujana. Kwa hiyo najua kuna wakati hao vijana wako nje tunawabeza, tunawatenga, lakini kuna wakati wanatamani kuita hata baba, wanatamani hata waite mama, wanatamani waone mtu anawaambia nakupenda. Lakini tukibaki tu vijana ndani kuimba, siku hizi imekuwa ni fashion kuimba na kuvaa suti na kubadilisha kaunda suti. Tutoke tuwaendee vijana huko nje, tuwalete kwa Yesu, tuwaambie habari njema. Tuwabariki. Wengine hawana hata mavazi, wawafikie huko vijana. Yaani vijana wafike mahali waone kwamba kweli Mungu duniani yupo na Mungu kweli mfadhili anaishi. Hiyo mimi ndio kiu.
Siku ya kumtegemeza mchungaji, lakini kiuhalisia huwa tunakuwa na wiki zima na tunakuwa na taratibu nyingi ndani ya wiki hilo la vijana. Kwa mfano, ndani ya wiki hii tumekuwa na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, tumeenda kufanya huduma kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, lakini pia tumekuwa na ibada za mikesha za kutoka nje na za hapa hapa kanisani. Kwa hiyo kuna kitu pia tunakuwa tumekiandaa, kwa sababu ni tukio la mwaka, huwa tunakuwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutegemeza kwenye nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo kilele kama hiki, baada ya hapa tunaenda kuonyesha vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Queen Pancras Michael. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko mahali hapa EAGT Jolly Worship Center chini ya uongozi wa mchungaji wangu Richard Mtanki na Mama Ruth Nelson Kasala chini ya idara yangu ya CGM. Kinachoshindwa watu kuendelea mbele, kitu cha kwanza tunashindwa yani ile msimamo, kujiona yani kwamba tunaweza, hatujiamini, kitu ambacho kinatufanya hatujiamini. Lakini ukimtanguliza Kristo, ukaamua kujikana, ukasema kwamba mimi ni nani, ukatambua nafasi yako ni ipi kwenye wokovu, ukamtambua Kristo ni nani katika maisha yako, naamini hakuna lolote ambalo linaweza kukushinda, kwa sababu Mungu ni yeye yule jana na leo hata milele. Alafu yeye ana nguvu kuliko shetani. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuja kinaweza kuyumbisha, ukitanguliza kwamba neno ndani yako ni Kristo, hamna chochote ambacho kinaweza kukushinda.
Sana ndugu mwandishi kwa swali lako. Unajua vijana kama vijana kwanza wanatakiwa wafundishwe neno. Kwenye kitabu cha Mithali Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ujana unaandaliwa tangu utotoni. Pale ndio tunapotengeneza vijana wa leo, tunatengeneza vijana wa kesho. Kwa hiyo kwamba kama umeandaliwa katika misingi ya kimungu, misingi ya kiroho, mimi nafikiri ujana wako pia utakuwa mzuri. Utoto wako utakuwa mzuri, na kadri unavyoendelea kukua, utaendelea kukua katika hofu ya Mungu. Hata utakapokuwa pia kijana, mtu mzima, umeshakuwa mtu kijana mwenye umri mkubwa, nafikiri utaenda vizuri tu, hautakuwa na mambo ya ovyo ovyo kama ambapo vijana wengine wanakuwa nayo. Ndugu.